Sana Chama cha Mapinduzi katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa Lumumba. Jana tuliujulisha umma wa wanahabari kupitia vyombo vya habari kwamba leo Chama cha Mapinduzi kitatoa neno mahususi kabisa kuhusu maendeleo ya uchaguzi mdogo ambao unaendelea na unakaribia kukamilika siku ya tarehe 17 Jumamosi mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2018 katika majimbo ya uchaguzi mawili kwa maana ya Kinondoni na Siha, lakini pia katika kata 10 ambazo ni kata ya Madanga kule wilaya ya Pangani, kata ya Kashashi kule Siha, kata ya Gararagua kule Siha, kata ya Donyo Murwak kule Siha, kata ya Kanyelele kule Misungwi, kata ya Isamilo kule Nyamagana, kata ya Buhangaze kule Muleba, kata ya Manzase kule Chamwino, kata ya Kimagai kule Mpwapwa na kata ya Mitunduru kule Singida. Kama ilivyo desturi na utaratibu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya uchaguzi na kanuni zake zote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili utangazia umma wa Watanzania na taasisi za kisiasa kwa maana ya vyama vya siasa kwamba kampeni za uchaguzi mdogo katika majimbo haya hasa Kinondoni na Siha na kwenye kata hizi 10 ilikuwa ni kati ya muda ule wa tarehe 20, 21 ya mwezi wa kwanza na kuhitimishwa tarehe ya 17 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi. Kwa Chama cha Mapinduzi kilipokea tangazo hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na tumeweka wagombea katika kata zote 10. Tumeweka pia wagombea katika majimbo yote mawili. Na napenda ieleweke ya kwamba tumeweka wagombea mahiri, madhubuti, wachapa kazi kweli kweli na ambao wanaendana sawia na mageuzi makubwa ambayo tunayafanya kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mageuzi ambayo yanalenga kuturejesha kwenye misingi, mageuzi ambayo yanalenga kuhakikisha wakati wote Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wake wote katika serikali na viongozi wenye dhamana katika vyombo vya uwakilishi, kwamba wakati wote wanaendelea kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Kwa wagombea hawa 12, kwa maana ya wagombea 10 katika ngazi ya kata na wagombea wawili katika majimbo. Nikisema kwa uchache na kwa uwakilishi, wagombea wa majimbo, wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika majimbo haya mawili, Kinondoni ikiwakilishwa na ndugu Maulidi Saidi Mtulia Kinondoni na ndugu Daktari Godwin Mollel kule Siha, na wale wagombea kwa tiketi ya CCM katika kata hizi 10. Watu mahiri kweli kweli, watu ambao wanatambua ya kwamba uongozi wa awamu ya 5 Una kazi moja kubwa na ni kushughulika na shida za watu wetu. Nje ya hapo nyingine ni nyongeza, lakini kubwa kabisa ni kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Sisi kama chama tunao mchakato wetu wa katiba, na tunayo katiba mpya, mojawapo ya vyama ambavyo vimefanya mchakato wa kujitizama ndani na kufanya marekebisho stahiki kuhakikisha tunaendelea kuwa madhubuti. Kwa tunayo katiba ya mwaka 77 lakini iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2017 ili kuendana na mageuzi makubwa tunayoyafanya. Kwa hiyo uchaguzi huu unaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwa nimeeleza, tunaongozwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi na kanuni zake mbalimbali. Lakini uchaguzi huu kwenye chama chetu unaongozwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa CCM. Ziko kanuni zinazosimamia uchaguzi wa CCM. Lakini pia uchaguzi huu unaongozwa na kanuni nyingine ambayo inaitwa kanuni za uteuzi wa wagombea wa CCM katika vyombo vya dola. Kwa Chama cha Mapinduzi, uteuzi wa wagombea wake huwa si holela. Uteuzi wa wagombea wake huwa umezingatia katiba na kanuni zote hizi. Lakini uteuzi wa wagombea wetu umezingatia pia kanuni ya uongozi na maadili. Kwa hiyo wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wamepitishwa katika madaraja ya kupimwa, matanuru ya kupimwa kadhaa: katiba, kanuni ya uchaguzi, kanuni ya uteuzi wa wagombea wa CCM kuingia katika vyombo vya dola, kanuni ya uongozi na maadili, ili kujiridhisha na kuhakikisha ya kwamba wote ambao wanapewa dhamana ya kugombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mdogo katika ngazi ya majimbo haya mawili na kata zote 10, kwa hakika ni watu waadilifu, ni watu waaminifu, ni watu wachapakazi, ni watu wanyenyekevu, ni watu ambao wanaweka mbele maslahi ya umma, wanaweka mbele changamoto za watu na kuhakikisha ya kwamba wakati wote wanashughulika na shida za watu wetu. Ni watu ambao ukiwatizama wanachukizwa na rushwa, ukiwatizama wanachukizwa na ubadhirifu wa mali ya umma, ukiwatizama kwa hakika ni wawakilishi sahihi kwa wakati sahihi kupitia chama sahihi, Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya kuwa tumewapitisha kwenye katiba na kanuni na wakavuka mtihani huu kwa umadhubuti mkubwa, Chama cha Mapinduzi kimeweka maelekezo mahususi kwamba kampeni zetu ni lazima, na ndivyo ambavyo imekuwa tangu mwanzo, kampeni zetu zitakuwa wakati wote zimesheheni siasa ya maendeleo. Kampeni zetu zote wakati wote katika uchaguzi huu mdogo zitakuwa zimesheheni siasa ya maendeleo. Kiingereza unasema politics of development, siasa ya maendeleo. Na unapozungumza siasa ya maendeleo, maana yake kwa wagombea walogombea katika majimbo haya mawili na kata hizi 10 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wakati wote kiongozi chao kimekuwa mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya CCM ya uchaguzi 2015 2020, ambayo humu ndani ndimo yamewekwa masuala yote ya kimaendeleo katika miaka hii mitano. Yote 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 kabisa ya kimaendeleo yamewekwa ndani ya ilani hii. Kwa hiyo wakati wote tunapokwenda kuuza sera zetu kwa wananchi, Tumekuwa tuna msingi ambao tunausimamia. Kwa hiyo wakati wote, wakati wote, wakati wote. Na ilani hii ndio inayotekelezwa na serikali iliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wagombea wetu wakati wote wameshughulika na kueleza namna gani kupitia ilani hii tutashughulika na shida za watu na kuzitatua ipasavyo wakati wote. Kwa nilitaka kwanza tufahamu ya kwamba wagombea wetu hawakuja kwa bahati mbaya, ama hawakuja kudandia hoja, ama hawakuja kufanya siasa za walize wanaita za maji taka, za matusi, za kubeza. Tumejikita katika kueleza ni nini tumekifanya katika miaka miwili, nini tunakifanya sasa hivi, nini tunaendelea kukifanya mpaka mwaka 2020. Na katika kata hizi 10 tumejikita katika masuala yanayogusa maisha ya watu katika majimbo haya mawili. Na niseme tu kwa uwakilishi, wagombea wa Chama cha Mapinduzi wakifahamu kwa hakika kiongozi wetu ni ilani ya uchaguzi ambamo humu yamewekwa yote tutakayoyatekeleza katika kipindi kilichobaki cha miaka takriban mitatu kufika 2020. Tumejikita katika changamoto hizo. Nikieleza kwa mfano na kwa uchache, Kinondoni ziko changamoto ambazo sisi kama chama tumekwisha kuielekeza serikali. Nje ya uchaguzi huu tumekwisha kuielekeza serikali ambazo ni lazima zifanyiwe kazi. Na hali kadhalika kwa jimbo la Siha ziko changamoto ambazo tumekwisha kuielekeza serikali na tayari serikali imekwisha kuzipatia majawabu, na tunakwenda kwa mwendo kasi mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba mwaka huu unapokamilika tumeondokana na nyingi ya changamoto hizo, kwa sababu sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunafuatilia kila mojawapo ya ahadi ambazo tumeziweka kwa wananchi kuhakikisha ya kwamba zinatekelezwa kwa wakati. Na Chama cha Mapinduzi, maelekezo yamekwisha kutolewa na vikao chini ya mwenyekiti wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli ya kwamba katika kila ngazi ya uongozi, kuanzia taifani, unakuja mkoani, unakuja wilayani, unakuja tawini, serikali ya mtaa hapo, na unakuja kwenye ngazi ya mashina, Chama cha Mapinduzi kina dhamana ya kuwasemea wananchi. Chama cha Mapinduzi ndio haswa ambacho kimeshika hatamu, na tunapaswa kusimamia maslahi ya wananchi ipasavyo na kuhakikisha kwamba wakati wote Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa daraja kati ya wananchi na serikali walioichagua. Sasa kampeni kwetu Chama cha Mapinduzi, na hasa katika uongozi huu wa awamu ya 5, kampeni ni jambo la sayansi. Na wakati wote wanapenda kusema hivi, kampeni ni sayansi. Kampeni inahusisha masuala, kampeni inahusisha namba, kwa sababu wako wapiga kura watapiga kura zitakazohesabiwa. Katika eneo la masuala, mpaka sasa hivi tumefanya kazi nzuri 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 kabisa. Kwa masuala ya wapiga kura, Chama cha Mapinduzi, na hii nitaisema tu kwa sehemu kwa sababu mingine ni mikakati mizuri tu, lakini nisingependa kumwaga mpunga kwenye kuku wengi. Lakini Chama cha Mapinduzi kinao wanachama sasa hivi nchi nzima wasiopungua milioni 12 wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nchi yetu ya Tanzania ina wananchi wasiopungua milioni 50. Lakini kati ya hao wapiga kura ni wastani wa milioni 25. Kwa tunapofanya uchaguzi ni vizuri wenzetu wakafahamu. Tunapofanya uchaguzi ni vizuri wenzetu wakafahamu. Wapiga kura wa taifa ni kama milioni 25, wanachama wa CCM hawapungui milioni 12. Na hii ni kwa uhakiki tulioufanya mwaka wa jana, utafiti wa kisasa wa kileo na ambao una takwimu sahihi baada ya kufanya marekebisho makubwa ya muundo wetu na mpaka kwenye ngazi ya mashina. Kwa tukipiga uchaguzi leo hii, Tukaamua kushirikisha wana CCM peke yake, wana CCM, wana CCM peke yake. Hatupigi kampeni, hatuzungumzi na mtu mwingine wa chama kingine au wananchi wengine. Chama cha Mapinduzi kitapata zaidi ya 50% ya kura zote kwa wanachama wake tu. Sasa ukishapata asilimia zaidi ya 50 ndio ushashinda hivyo. Hilo la kwanza. Kwa napenda tu, sasa hii ni fact, hili si jambo la siasa ama vipi. Hii ni fact kwamba Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa Siha, katika uchaguzi wa Kinondoni, mpaka saa hizi tunavyozungumza, sisi tushashinda kwa idadi yetu ya wanachama. Katika jimbo la Kinondoni idadi yetu na katika jimbo la Siha idadi yetu ni zaidi ya wanachama, ya wapiga kura wote. Hao ni wana CCM. Na kama unavyofahamu, wana CCM wana muamko mkubwa sana, hasa katika kipindi hiki ambacho chama sasa ni cha wanachama na kinashughulika na shida za watu. Kwa hiyo ushindi ni sayansi, ni 2 jumlisha 2 ni 4, ni 2 mara 2 ni 4. Haina maswali mengine. Ukiondoa wanachama wetu, ukienda sasa kwenye kazi yetu ya kisiasa, political work. Na political work ambayo tumeifanya, kazi ya kisiasa ambayo tumeifanya katika ngazi tofauti tofauti. Tumefanya kampeni katika majimbo haya mawili ya jimbo zima, tukafanya kampeni ya kata kwa kata, tukafanya kampeni ya mtaa kwa mtaa, tukafanya kampeni ya kitongoji kwa kitongoji, tukafanya kampeni ya kaya kwa kaya, tukafanya kampeni. Sasa pale tunagawanya kwenye kaya pale, tunagawanya pale. Ziko kampeni kitanda kwa kitanda, alafu ziko kampeni mtu kwa mtu. Tumemaliza. Yaani nikisema hivi tunasubiri tu utaratibu. Sisi ni watu wa kufuatilia utaratibu. Tarehe 17 mapema tumeshaelekeza wana CCM wajitokeze kwa wingi. Tunasubiri kuweka maandalizi ya sherehe ya kuwapongeza na kuwatakia pole wale waliopewa dhamana, kwa sababu kazi ya sasa hivi si mchezo. Sasa kwa namba hizi, Chama cha Mapinduzi ushindi wake utakuwa mkubwa na wa kishindo. Na hii tutakuwa tunaendelea kutest mitambo ya kurusha matangazo kwa uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi wa 2020, uchaguzi wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni vizuri watu wakafahamu kwamba huu ushindi haujaja kwa bahati mbaya. Tulikuwa na uchaguzi mwaka jana Januari 2017 wa kata 20, na uongozi wa awamu ya tano tunazungumza sayansi, na sayansi ni namba, na nimewaelezeni kwa sehemu mikakati ya CCM na wingi wa wanachama wa CCM. 2017 Januari tulifanya uchaguzi wa kata 20. Katika kata hizi 20, Chama cha Mapinduzi kilishinda kata 19, tukapoteza moja, kata ya Duru kule Manyara, ilituuma sana. Huu ulikuwa ushindi wa asilimia 99. Mbili kati ya kata za juu yake 22 tulipita bila kupingwa.
Kwamba baada ya wagombea wa vyama vingine kuona hamasa ya wananchi kukubali kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM awamu ya 5, wakaamua kunyosha mikono juu, Chama cha Mapinduzi kikapita bila kupingwa. Mwaka 2017 mwishoni tukawa na uchaguzi wa kata 43. Kati ya hizo Chama cha Mapinduzi kilishinda kata 42, tukapoteza moja, kata ya Ibigi kule Mbeya. Huo tena ni ushindi wa asilimia 99 huenda nukta tisa. Kama haitoshi, kwa mwelekeo ule ule na mwamko mkubwa wa wananchi na waandishi wa habari ni mashahidi, tukawa na uchaguzi wa majimbo matatu: jimbo la Longido, jimbo la Singida Kaskazini, jimbo la Songea mjini. Katika majimbo haya matatu yalikwenda sambamba na uchaguzi katika kata kama kati ya 6 hadi 10 hivi. Jimbo la Longido tumeshinda kwa kishindo. Jimbo la Singida Kaskazini tumeshinda kwa kishindo. Jimbo la Songea mjini tumeshinda kwa kishindo. Na kule wako wa Tanzania mnaweza kuzungumza nao mkapata maoni yao, na waliochaguliwa tunavyozungumza saizi wako field, wako kazini, wanafanya kazi ya kushughulika na shida za watu. Watanzania wanaona mambo haya, lakini chaguzi nyingine huenda zitakuja tena si chache. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wa upinzani wenye mioyo safi wanaona kinachoendelea, wanaona kazi nzuri inayofanyika, wanaona dhamira njema ya uongozi wa CCM na serikali yake chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Dhamira njema unaiona, utashi unauona. Kwa hiyo ninavyozungumza nanyi, kuna wabunge makumi kwa makumi wanaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa, wanajua 2020 hizo kata si zao tena, kwa sababu wananchi hawawaelewi kabisa. Nilikuwa juzi kwenye ziara tu ya kusimamia utekelezaji wa ilani, tumepita maeneo kadhaa pale Kilimanjaro, tumekwenda Rombo, tumekwenda Vunjo, tumekwenda Moshi vijijini, tumekwenda Siha, tumekwenda Hai. Kote huko waliochaguliwa kupitia vyama vya upinzani, mmoja, hawapo majimboni, wabunge na madiwani wao hawapo. Nimekwenda Vunjo pale, Vunjo jimbo lile liko upinzani, hakuna mtu pale, hakuna mtu pale, hakuna mbunge, hakuna diwani. Shida zimewajaa wananchi, hakuna mwakilishi. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, tukifika hapa tunasema jamani, sisi tunaamini maendeleo hayana chama, semeni shida zenu, mimi nitaongea na viongozi wa serikali ya CCM, watazitatua kero hizi, na wakizitatua maendeleo hayana chama yatawanufaisha wana CCM, wasio wana CCM, wenye vyama vya upinzani na wasio na vyama. Nimepita kila kata na kijiji, viongozi wale wa upinzani hawapo huko, hawapiti, hawafanyi ziara, hawafanyi mikutano. Rombo pale mtihani mtupu, iko upinzani ile kwa maana ya jimbo na kata karibia zote. Vunjo pale uko mtihani mkubwa, mbunge hayupo, diwani hayupo.
Na nawatajia eneo chache, maneno machache tu. Kule Rombo kuna upande ule wa tambarare, kuna changamoto za maji. Mbunge hajapata kuonekana pale. Kitu tumepita tukasema hawa walimchagua Magufuli, na tunatatua kero papo kwa papo. Tatizo ni maji. Waziri wa maji, nini tatizo? Tunataka kuona tunashughulika na shida za watu wetu. Vunjo pale hali kadhalika, hakuna mkutano wa hadhara wanafanya, hakuna mikutano ya wananchi kupata maoni yao. Watu wanaona haya, lakini wako viongozi kule kwao pia ambao wana dhamira njema. Ndio hawa wanasema makumi kwa makumi ya madiwani wa upinzani wanaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameona kazi nzuri ambayo uongozi wa awamu ya 5 chini ya ndugu Magufuli, namna ulivyojitoa kushughulika na shida za watu, na kwamba 2020 ni kama hakuna uchaguzi kwa sababu upinzani sijui watasimama wapi, kwa sababu sidhani kama wanakubalika kwa namna ambavyo tumeshaona katika matokeo ya kiutafiti kabisa ambayo tumeyafanya mpaka sasa hivi. Kwa uchaguzi huu unaokuja, napenda ieleweke, kwa namba zetu za CCM tushashinda kwa 50%. Kwa ningependa kuwajulisha umma kabla ya kampeni na mikutano ya hadhara. Sasa tumefanya mikutano ya hadhara mizuri sana. Mizuri sana. Kata zote takriban 14 hivi, na kata zote za kule Siha tumepita kila kata, tumepita kila eneo ambalo kuna wapiga kura wengi na wachache. Tumewaeleza kwa hakika dhamira yetu ya kushirikiana nao kutatua changamoto zao. Watanzania wa Kinondoni na Siha na kwenye zile kata 10 wametuelewa sana, na naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania wakazi wa Kinondoni, Watanzania wakazi wa Siha na katika kata zile 10, kuwashukuru sana kwa moyo waliouonyesha kwetu, kwa namna walivyojitoa kwenye mikutano yetu ya hadhara, kwa namna ambavyo wengine wamejitolea kwenda kutafuta kura za CCM kama ambavyo nimewaonesheni mchanganuo nyumba kwa nyumba, na kwa mchanganuo kama nilivyoueleza. Ushindi huu kwa hakika hautakuwa wa CCM. Ushindi huu katika uchaguzi huu mdogo wa majimbo haya mawili ya Kinondoni na Siha na kata 10 utakuwa ushindi kwa Watanzania ambao wanakataa siasa za matukio. Ushindi kwa Watanzania wanaokataa siasa za longolongo. Ukipata tukio uko nalo. Ukipata tukio uko nalo. Shida za watu hamna. Ukipata tukio uko nalo. Shida za watu hamna. Kwa ushindi huu utaendelea kuwakumbusha kwamba vyama vya siasa ni taasisi za umma. Vyama vya siasa ni taasisi za umma, zinamilikiwa na wananchi. Tunawajibika kushughulika na shida zao. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho baada ya uongozi mpya kuingia madarakani umejipambanua na kushughulika na shida za watu katika namna ambayo wananchi wamesema wakati wote. Na katika kila fursa ya kutoa maoni wananchi waliposema, hayo mambo ndiyo tunayafanya sasa. Na wananchi, ninayo furaha kuwajulisha ndugu wanahabari, wananchi wanatuelewa sana. Sasa baada ya kusema hayo, ningependa niseme yafuatayo. Moja, Chama cha Mapinduzi kinapenda kuujulisha umma ya kwamba, na hasa umma katika jimbo la Kinondoni, jimbo la Siha na katika kata hizi 10. Uchaguzi maana yake ni wananchi kutumia haki yao ya kisiasa kufanya uamuzi. Ili hilo litimie, ni lazima uchaguzi huo uwe wa amani, uwe katika namna ambayo inaweka uhuru Na utulivu mkubwa. Mambo hayo matatu muhimu sana: amani, uhuru na utulivu mkubwa. Sasa wako watu wameanza kutuondolea mambo haya matatu: amani, uhuru, utulivu mkubwa. Wako watu wameanza kutuondolea mambo haya matatu, na ambacho sisi tumefanya, hatujafanya siasa kwenye mambo ambayo tumewaona wenzetu wanafanya mambo yasiyofaa, ningesema pahala pengine mambo ya kihuni. Tunazo taarifa ya kuwaleta watu kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa kwa kisingizio cha kulinda kura. Ziko nyumba kadhaa hapa Dar es Salaam ambazo zimehifadhi watu wasio wakaazi, wametoka mikoa mbalimbali kuja hapa kwa kigezo cha kulinda kura, ambacho tumekifanya kwenye mikutano yetu, na leo ninafanya mkutano huu wa wanahabari ili Watanzania wajue hatufanyi siasa za matukio wala kutafuta kiki. Kwetu sisi tunazungumza masuala ya maendeleo. Tumelijulisha jeshi la polisi juu ya nyumba hizo na watu hao. Kisha sisi tumetekeleza wajibu wetu wa kulijulisha jeshi la polisi. Kitakachofuata ni utaalamu, ni uchunguzi, ni weledi, ni umakini mkubwa wa kushughulika na watu hao ambao hawapendi kufuata utaratibu wa katiba, utaratibu wa sheria, utaratibu mzuri wa desturi yetu nzuri ya kusimamia na kuendesha uchaguzi. Kama hiyo haitoshi, kwa sababu kura hazilindwi na watu wanaoletwa kwa makundi. Kura kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, kwa mujibu wa kanuni mbalimbali za uchaguzi, zimewekewa utaratibu wa kisheria wa kuhakikisha mwenye yake na ataipata hiyo. Uko utaratibu wa mawakala, kila chama kina wakala. Kila chama kina wakala. Huyo ndiye atakayeshiriki kuhesabu, huyo ndio atakayeshiriki kujua hii yangu si yangu, huyo ndio atakayeshiriki kusema hizi zangu mbili ndio nilizopata na zingine za CCM. Mawakala. Kila chama kimepewa haki hiyo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Sasa unapoanza kuandaa umma wa watu wasiojulikana uwalete Dar es Salaam kuleta taharuki, kwa sababu mpango huo msingi wake kutisha wakina mama, kuwatisha wakina mama, kuwatisha vijana, kuwatisha wazee wasijitokeze kwenda kupiga kura. Sisi si kwamba uwezo hatuna, lakini tunaishi, tunatii sheria. Tumesema jeshi la polisi, tafadhali, tena tafadhali sana, watu wasiohusika na usimamizi wa zoezi la uchaguzi ni sheria, hawapaswi kuwepo, wawepo kwenye maeneo yao wakafanye kazi zao za kujiletea kipato. Uchaguzi haulindwi na mabaunsa. Uchaguzi, kura hazilindwi. Dola ina vyombo vyake ambavyo sisi wote vyama vya siasa tumekubaliana, na vyombo vingine sisi vyama vya siasa vyote tuna ushiriki. Hilo moja. La pili, Chama cha Mapinduzi tumehujumiwa katika kampeni hii, lakini tukasema Tujikite kwenye kushughulika na shida za watu, tusijikite kwenye siasa za matukio ya kutafuta hii wanaita kiki, sifa zisizokuwa na msingi na kutafuta huruma kwa mambo yasiyofaa. Hapa Mwananyamala mara kadhaa vijana wa CCM wamepigwa mara kadhaa na watu wa Chadema. Tumeelekeza vijana wa CCM msirudishe wala kuweka kisasi. Tutoe taarifa kwa vyombo vya sheria, polisi ikiwa namba moja. Hawakuacha, wakaendelea tena, wakawateka vijana wa CCM. Tumetoa taarifa jeshi la polisi, tumefuatilia mpaka nyumba walipowaficha. Tunawashukuru sana jeshi la polisi. Tumefika kwenye eneo hilo, wamekutwa vijana wetu, wameshikiliwa, vijana wa kike. Siasa gani hizi? Lakini sisi tukasema julisha polisi. Kwa sisi uzuri linapotokea tunajulisha polisi. Nilipata kuwaambieni haijaanza leo. Kampeni ya uchaguzi wa kata 43, mimi mwenyewe nikielekea Mbweni, vijana wa Chadema wamevamia msafara wetu, wamepiga mawe magari na mimi nikiwemo. Tumefanya nini? Vijana wa CCM wako vizuri, lakini sisi ni watu wa kufuata utaratibu. Tumeripoti kwa jeshi la polisi. Amepigwa bisibisi ya mgongoni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tuko vizuri sana, na zaidi ya yote kwenye kufuata utaratibu. Jinai yoyote inaripotiwa polisi. Jinai yoyote inaripotiwa polisi. Sisi tunaendelea kukumbusha polisi, tafadhali, uchaguzi ni fursa ya wananchi wa Tanzania kuamua nani anapewa dhamana, anayeshughulika na shida zao awaongoze, awe mtumishi kwao. Kama kuna watu wanalazimisha uongozi, vyombo mbalimbali wenye dhamana ya kuhakikisha kuna usalama wa raia vina wajibu wa kuhakikisha ya kwamba utii wa sheria ni madhubuti wakati wote. Ni desturi ya wenzetu, na si mara moja, kufanya matukio ya uhalifu na kisha kusingizia watu wasiojulikana. Hasa na sisi siku hizi tumekomaa, tuko vizuri, tunafuatilia kwa ukaribu sana. Hatutakubali kusingiziwa mambo yasiyofaa. Sisi tunalitaka jeshi la polisi, kwa mwananchi yoyote yule anayo haki ya kuwa salama kwenye nchi yetu na katika uchaguzi huu mdogo wa Kinondoni na Siha. Vyama hivi vyenye desturi hizi, na tumetoa taarifa mara kadhaa, na leo mimi siko hapa kulielekeza jeshi la polisi, licha ya kwamba sisi ndio wenye chama wenye dhamana ya serikali na tunatoa maelekezo kwa serikali. Mimi ninachosema, serikali kupitia jeshi la polisi iwajibike Kuhakikisha raia wetu wa Tanzania wako salama, na uchaguzi tarehe 17 unafanyika kwa amani, kwa uhuru na utulivu mkubwa. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vyama vyote vinavyoshiriki kwenye uchaguzi huu, sisi Chama cha Mapinduzi tumekwisha kuelekeza wanachama wetu, wapenzi wetu, mashabiki wetu, baada ya kupiga kura warudi nyumbani, wasubiri utaratibu wa kisheria ukamilike, tujue nani mshindi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumewaelekeza wanachama wetu, mashabiki wetu na wapenzi wetu, watu wenye mahaba na sisi Chama cha Mapinduzi. Ukishapiga kura mapema, rudi nyumbani, endelea na shughuli zako. Matokeo mpaka usawa huu tuko vizuri. Sasa na mimi natoa rai kwa vyama vingine kusihi wanachama wao na mashabiki kuwa watulivu na kutii sheria. Tukisema kila chama kikalinde kura, nimeshasema hapa nusu ya wapiga kura katika majimbo yote haya ni wanachama wa CCM. Sasa sijui pale ataonekana nani kwenye kulinda kura. Napenda ifahamike kwa herufi kubwa. Napenda ifahamike kwa herufi kubwa. Ni kawaida ya CCM kushinda. Ni kawaida ya CCM kushinda. Na tunashinda kwa sababu tumefanya kazi nzuri ya kushughulika na shida za watu, na watu wameona, wametupenda, wametuheshimu, wametuthamini, na wakati wote wanatupa kura nyingi za kishindo. Ni kawaida yetu kushinda. Napenda nitoe rai kwa vyama vya upinzani kuwa na uvumilivu, kwa sababu ni kawaida yao kushindwa. Natoa rai kwa vyama vya upinzani kuwa na uvumilivu kwa sababu ni kawaida yao kushindwa. Kushindwa maana yake nini? Kwa sababu hawashughuliki na shida za watu wetu. Wamekuwa watu wa binafsi, wamejitazama wao, wamekuwa wapinga maendeleo. Tukijenga barabara wanapinga, tukinunua ndege wanapinga, tukijenga reli ya kisasa ya kimataifa wanapinga, tukipeleka watoto shule bure wanapinga, tukisema wazee watibiwe bure kuanzia miaka 60 na zaidi wanapinga, tukisema mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 wapate matibabu bure wanapinga. Ni kawaida yao kupinga ustawi wa Watanzania, na kwa sababu wamekuwa wapingaji wa maendeleo, ni kawaida yao kushindwa. Rai yangu, unaposhindwa kuwa na uvumilivu. Na kama wako watakaoona wameonewa, wafuate utaratibu wa sheria. Sisi huwa ni wapole, tunaonewa sana. Chama cha Mapinduzi sana tunaonewa, na tukionewa tunakuwa wapole. Tunaitafuta haki mahakamani. Tumeitafuta haki mahakamani pale Longido, leo tumeshinda. Haki ya mtu haiondolewi, haki ya mtu haichukuliwi, haki ya mtu haipokwi, hainyang'anywi leo wala miaka 800. Itabaki kuwa haki ya mtu. Na sisi Chama cha Mapinduzi, asili yetu vitu hivi viwili, haki na kuheshimu watu. Basi.
Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, nipende tu pia kuujulisha umma wa Watanzania kupitia kwenu ya kwamba katika zile kata kumi ambazo ziko kwenye uchaguzi huu mdogo, kata mbili tumeshapita bila kupingwa. Kata mbili tumeshapita bila kupingwa. Hiyo ni kata ya Manzase kule Chamwino na kata ya Kimagai kule Mpwapwa. Kwa hiyo kata za uchaguzi wa CCM ambazo tunaingia kwenye uchaguzi ni kata 8, kwa sababu mbili tayari tumeshaweka mkobani, na wale wagombea wanasubiri kuapishwa, wateule wale wakaanze kuchapa kazi, na hatuna mzaha na viongozi wasiochapa kazi. Kama wewe ni kiongozi wa CCM mteule katika serikali, wewe ni kiongozi wa CCM mchaguliwa kwa tiketi ya CCM, hatuna mzaha na watu wasioshughulika na shida za watu wetu. Ndio kazi tulipewa hiyo sisi. Na tukamtuma ndugu Magufuli aisimamie, na wote ni mashahidi. Mwendo anaokwenda nao ndugu Magufuli si wa kupimiwa. Unaenda kidogo sawasawa na ule mwendo wa reli ya kati kiwango cha kimataifa kilomita 160 kwa saa. Sasa kwa sababu ni mkutano wa waandishi wa habari ningesema CCM oye, lakini baada ya kusema haya ni wasihi sana wa Tanzania wa jimbo la Kinondoni na Siha tarehe 17 siku ya Jumamosi wajitokeze kwa wingi, wakatumie haki yao ya kupiga kura, wakachague Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiyo chama ambacho kwa dhamira, kwa utashi, kwa maneno, kwa matendo tumethibitisha tunashughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Basi baada ya kusema hayo, naomba nikaribishe maswali.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.